Naitwa Maria Tabu, ni mkurugenzi wa shirika la TAHECO. TAHECO ni Tanzania Health and Environment Care Organization. Kwa kifupi TAHECO. Inajishughulisha na masuala ya utunzaji wa mazingira, utunzaji wa afya, masuala ya elimu pamoja na uwezeshaji. Leo tarehe 28 mwezi wa 5 2024 ni siku ya hedhi duniani. Ni siku ya nini? Hedhi duniani. Si kwa maana imewekwa kwa bahati mbaya, hapana. Ni katika kutambua na kuthamini mchango mkubwa wa wanawake, hasa mabinti, maanake wao ndio wanaingia katika jambo husika. Kwa hiyo msisitizo ni namna gani watakuwa na hedhi salama waweze kuendelea na shughuli zao. Kwa hiyo sisi pamoja na afisa maendeleo wa kata ya Bonyokwa na wadau wengine, TAHECO pamoja na wadau wengine tumeona hapana, tuweze kufanya jambo katika siku hii ya leo. Kwa hiyo tuna zawadi hapa ambazo zitakuja kwenu. Wangapi wamependa zawadi? Na lakini mmetupa changamoto kwamba bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo kama hazitatosha au zitakuwa nyingi zaidi, tutajua nini cha kufanya. Lakini jambo la msingi tunataka muwe huru, muwe salama, muweze kusoma na kufanya shughuli zingine kama kawaida. Mmenielewa eh? Kwa hiyo sisi lengo letu ni nyinyi muweze kuendeleza karia zenu ama ndoto zenu bila kupata kikwazo cha aina yeyote.
Taka hatarishi ni miongoni mwa pedi ambazo tunatumia. Kwa hiyo unaweza usitembee nayo kwenye begi lako, lakini ukahifadhi kama ambavyo mwenzetu alitueleza, tunatia kwenye bahasha au karatasi, kisha tunaenda kutupa pale kwenye ile taka point ambapo kuna sehemu yake. Wale wakija wanajua kwamba hizi takataka ni za aina gani na jinsi gani wanaweza kuzisave. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tusipate shida sana ya kutembea na hivyo vitu.
Ya kujikinga, ya kujihifadhi unapokuwa na hedhi ili usiathirike darasani, si ndio? Namna ya kutupa ile pampers baada ya kuitumia, si ndio? Namna ya kujikinga na makundi mabaya kipindi cha kubalee, si ndio? Bodaboda, sijui mwenye bajaji, mwenye asifanyaje? Asikudanganye. Kwa namna ya pekee kuna kitu umejifunza kutokana na wageni waliotufikia wapi? Shuleni kwetu. Cha msingi ni wewe kuzingatia. Kufanyaje? Zingatia.
Nawashukuru kuja leo siku ya leo kujitoa, kutoa muda wenu kuja kuongea na sisi, kwa sababu ni nadra sana, wengine sisi hatupati kuongea muda na wazazi wetu kama hivi, na pia mmetuletea zawadi, kwa hiyo tunawashukuru sana. Tunaombea kwa Mungu mpate vingine na wengine tuendelee kupata. Asanteni sana.
Mimi nakumbuka wakati ule nilipovunja ungo, bibi yangu alinifundisha, wakati huo pedi zilikuwa hata hamna. Alinifundisha kutumia vitambaa ambavyo vimetengenezwa kwa kitenge au kanga. Kweli si kweli? Akanifundisha jinsi ya kuvikunja vizuri viwe vizito ili niweze kuweka pamoja na nguo yangu ya ndani ambayo ni chupi niweze kuvaa ili kujihifadhi. Kuna ambao pia wanafanya hivyo, si ndio mpaka leo eh? Kwa sababu gani? Wakati huo kulikuwa hakuna pedi, lakini sasa hivi pedi zipo, lakini wengine bado wanaendelea kutumia njia hiyo, kutumia vitambaa kwa sababu ya uwezo wa familia. Mzazi hana uwezo wa kununulia hizo pedi kila mwezi, sawa eh? Kwa hiyo jamani, nyie ambao mmeshaanza kupata hedhi, lazima muhakikishe hivyo vifaa mnavipata, vifaa hivyo vya kujihifadhi mnavipata. Tuko pamoja jamani? Uhakikishe unamwambia mzazi wako akununulie pedi. Pedi ndio salama zaidi kuliko vitambaa. Na wale mnaotumia vitambaa muhakikishe mnavifua vizuri, unaanika juani, unavipiga pasi ndio unavaa. Tuko pamoja watoto? Sio kwamba unaanika chini ya godoro eh?